Praise God again. My name's Mildred. I'm from Karuri Mart Clinic. I have something little to share with you. Okay. A little poem. Heroine is my name. I destroy homes, families, friendship, and even your body. I'm easily found even next to your doorstep. You do anything to make sure you find me. And if you find me, you feel relaxed, not knowing it's just the beginning. Just the beginning, yes, just the beginning. Heroin, aka usinionje. Drugs. Vijana. Drugs zinaharibu maisha. Na drugs ni mingi. Na ziko all over. Ziko all over, ziko everywhere. Hakuna pahali huwezi pata drugs. So sometimes tunaangalia marafiki. Marafiki saa zingine ndio huwa wanatupotosha. Unajipata umeona rafiki yako akifanya kitu fulani na wewe unatamani kufanya hiyo kitu. Whereby ina lead maisha yako inakuwa wasted. Hakuna uoni mbele, uko tu. So as for me, nimekuwa na hiyo experience for, nimetumia drugs for 10 years. I was using heroin. Na heroin ni drug ingine mbaya sana. Juu hadi kwenu nyumbani kwa mama yako, unabeba kila kitu unaenda unauza. Ndio upate pesa uende utumie hizo madawa. Unadanganya watu, upate tu hiyo pesa. Unapitia mambo mingi, unajipata unafanya vitu zingine crazy. Na hutambui. Hautambui. So me, heroin nimetumia for long. Na si kuwa natumia mbali, hapa Ruaka tu. Nimeitumia kutoka 2010 mpaka 2020. Na mambo yenye hizo madawa zimenionyesha ni shetani. Ni shetani. Ulikuwa unapatana na mtu, huyo mtu ameona, we umemuomba chakula. Anasema, akaa ni chakula, siwezi kosa. Twende nyumbani, nikupatie nini? Chakula. Mnaingia kwa huyo mtu nyumbani, unaketi. Lakini akikuacha sekundi mbili tu, hiyo nyumba hata unatoka na TV. Unatoka na TV na unaenda unauza, unaenda unatumia madawa zako huko. So vijana, drugs si kitu poa. Na tuchunge sana marafiki wenye tunatembea nao. Then pia wazazi tukue close na watoto wetu. Maybe kuna kitu inamsumbua na hana mtu wa kuambia. Ukikuwa mkali kwake, obviously hawezi sema. Hawezi sema. So at least tunatafuta njia yenye unaweza ongea na huyo mtoto, kaa ako na shida anakueleza. Then bado tukaletewa Karuri Mart Clinic, imetusaidia sana sababu mi niliingia Karuri Mart Clinic 2020, nikafanyiwa therapy for 3 years, na saizi niko na miaka 2 kutoka nimalize hiyo therapy, na nashukuru Mungu. Juu saa hii niko okay, sina tamaa na madawa, sina. Saa hii niko very, nimerudisha afya yangu kama kawaida, kama mtu wa kawaida sasa. So nilikuwa naomba kaa kuna mzazi hapa uko na mtoto ako na hiyo shida ya ma drugs, kutumia hata kama ni pombe, drugs zozote, saa hii Karuri Mart iko open kwa kila mtu. Kama uko na shida ya pombe nini, kuna addiction counselors huko, kuna psychiatrist atasaidika. So msinyamaze. Ukiona mtoto wako ameanza kutoka kwa mwelekeo, just consult the counselors na atasaidika.
Alafu pia watu wa depression, stress, bado mnaweza waleta, watasaidika huko. So Karuri Mart saa hii iko, si venye ilikuanga kitambo ati ni methadone pekee. Saa hii inasaidia kila mtu within Kiambu County. Unaweza kuja, then utasaidika. Na ukiona mtoto wako bado haendi njia poa, usimfukuze home. Talk to that child, umlete huko. Support, don't punish. Hiyo ndio motto yetu Karuri Mart. Support, don't punish. Na in this life, maisha inakuanga ngumu sometimes. But what life gives you, even if it hurts, just be strong and act like you are okay. Smile and remember, strong walls shake but never collapse. God bless you.